Dar es Salaam tunaambia wakala wa ujenzi na majengo umeanza kusafisha eneo la Magomeni Kota Kinondoni Dar es Salaam lenye hekari 30.6 kwa ajili ya kuanza ujenzi wa nyumba za makazi ya wananchi wapatao 644, ofisi za kisasa za serikali na majengo ya biashara.
Hatua ya kuanza maandalizi hayo inafuatia agizo la Rais Dr. John Magufuli ambaye ametoa miezi miwili kwa Wizara ya Ujenzi na Wakala wa Ujenzi kuanza mara moja ujenzi huo baada ya kufanya mkutano na wananchi waliokuwa wakazi wa eneo hilo ambao nyumba zao zilibomolewa. Mtendaji mkuu wa Wakala wa Majengo Elius Mwakalinga akizungumza katika eneo hilo la ujenzi amesema eneo hilo tayari limewekewa uzio na kuanza kuondolewa udongo wa juu, ambapo kazi ya michoro na kuanza ujenzi itaanza siku ya Jumatano.
Kuna eneo la makazi, kuna eneo la biashara na kuna eneo la maofisi, au unaweza ukachanganya vyote. Kwa hiyo sisi kama wakala wa majengo, kwa kupitia eneo hili na masharti ya uendelezaji, tuliandaa mapendekezo ya michoro ambayo yanaendana na masharti ya uendelezaji. Kama mtakavyoona, hii barabara hapa ni moja ya barabara inayotenga ambayo sisi tumeiona kwamba ni vizuri ikaendelea kuwepo. Eneo hili tumeligawa sehemu tatu. Kuna sehemu hii ya kushoto kwetu huku mnakoona tunafanya sasa, tunasafisha, ni eneo ambalo tunatarajia kujenga nyumba hizo 644.
Kazi ambayo tunafanya sasa hivi ni maandalizi ya kazi yenyewe ya ujenzi. Kwa tunafanya kazi ya kutoa layer ya udongo ile yenye rutuba tunaita vegetable soil, ambayo tunakata juu futi 1 ili kutoa hiyo layer ya udongo ambayo hatuhitaji kwa ajili ya ujenzi.
Mradi huo unatarajia kukamilika katika kipindi cha miezi 12 katika awamu ya kwanza, ambapo umeelezwa utakuwa mradi mkubwa na wa kisasa katika jiji la Dar es Salaam. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante.